Muziki mwenzetu anaitwa Mbosso. Zamani alikuwa yuko Yamoto Band na sasa hivi pia tumeungana naye kwa pamoja, tuna katika harakati za kupeleka muziki wetu sehemu fulani. Kutambulisha rasmi kwa sababu anaingia muda mrefu kidogo, lakini kuanza kazi zake rasmi ndio anaanza kuzitambulisha leo.
Okay, Diamond, una timu ya wasanii wengi kwenye lebo yako. Unafikiri wanapata airtime ya kutosha? Kila msanii anapata rotation ya kutosha kwenye kurelease nyimbo na vitu kama hizo?
Sana. Kila mtu anapata airtime ya kutosha sana kwa sababu ukiangalia kwa siku mtu hawezi kusikiza nyimbo moja tu masaa 24. Kwa hiyo kwa siku mtu anaweza kusikiza nyimbo hata 30, yani ndani ya siku moja. So na maana airtime, na ndio maana kila msanii ambaye anatokea WCB, Mwenyezi Mungu ambariki, anakuwa anafahamika, anaweza kufanya show, anaweza kujaza, anapata support mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuwezi kusema eti kama tuna maakili sana, labda tunajua sana. Sema baraka, tuna mashabiki wanatusupport sana.
Bwana, tumeona utambulisho wa Harmonize, Rayvanny, Lavalava pamoja na RichMavoko ulifanyika kwenye baadhi ya radio station. Kwa nini Mbosso imekuwa tofauti na wengine?
Yeah. Amna hata RichMavoko ilivyokuwa kwanza ilikuwa kwenye radio station. Ilianza kwanza ilifanyika press, baada ya press ndio tukaenda kwenye radio station. Na ndio kitu kama hicho kinafanyika kwa Mbosso pia. Inaanza hapa tunaenda kwenye radio station. Ni kufanya utofauti tofauti tofauti kwa sababu tunaishi katika mazingira ya entertainment. Entertainment inataka activities tofauti tofauti ambazo watu wavutiwe navyo na vipende. Ndio maana tunafanya RichMavoko ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu hatukuwa kumtambulisha mtu design ile. Sasa hivi tumefikia tumtambulishe Mbosso pia kitofauti. Lengo ni kupeana thamani wenyewe kwa wenyewe tu na kufikisha muziki wetu mbele. Ukiona kitu amefanya Diamond, basi nyuma kuna watu wengi, kuna Mbosso, kuna RichMavoko, kuna Lavalava. Yaani sio tu Diamond, kuna watu wengi ambao bwana nafikiri sasa kifanyike hichi hichi. Kuna kitu kafanya Mbosso, basi watu bwana sasa kifanyike hivi. Tunasaidiana kwa sababu tunaamini umoja ni nguvu.
Familia iliyokuwa salama, familia nzuri na upendo wa dhati, tunapendana.
Okay.
Isitoshe pia ni watu ambao wenye ushirikiano, kwa hiyo ni kitu cha kujivunia pia na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, kwa wapenzi wako ambao Mbosso wanataka kusikia sauti yako unawaambia nini?
Leo ni mara yangu ya kwanza, nafikiri watasikia pia wengi wao ni nyimbo yangu.
Saa 4 kamili.
Saa 4 kamili nyimbo itakuwa tayari YouTube na video kwa ujumla ya.
Okay.
Kwa ni mara yangu ya kwanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza kama solo artist, alafu pia kama nikiwa ndani ya management yangu mpya WCB ni mara yangu ya kwanza pia kutoa nyimbo. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba tu support yao, wanipokee, wanisupport msikie. Wanajua ilichukua muda mrefu sana, walimind wengine matusi.
Okay.
Lakini kikubwa naomba wanipokee, wanisupport. Muziki ndio utanisaidia, muziki ndio utanifanya.
Okay, kabla ya saa 4 unaweza tukapata kionjo kidogo au inakuwa ni surprise mpaka saa 4?
Hapana, wakati wataimba pale.
Mimi naomba kutane nao sana.
Ah, bro.
Nitaimba pale.
Okay.
Yeah.
That's nice.
Mbosso, kumekuwa kuna ile post ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye Instagram kama una release wimbo hivi. Ndio wimbo ilikuwa ni wa kwako?
Nafikiri ilikuwa tiliza. Kwa hiyo mtu akituona hivyo anaweza kutufikiria tofauti, ila ni dada yangu, ni mtu ambaye anafahamu sana vitu vyangu vingi na mimi nafahamu sana vitu vyake vingi.
Okay, tuzungumzie kwenye swala la mahusiano.
Yeah.
Who are you dating?
Mimi?
Queen Darleen dada yako, who are you dating?
Nani? Mimi bwana.
Wewe huyo.
Mimi namtafuta labda kumdate.
Ah.
Kwa uko single.
Jamani single.
Ya, naweza nikasema hivi.
Ah, ina maana nyote mko single. Juzi katoka kusema bro iko single.
Ha. Kwani dhambi mtu kwa single?
Bro, panic.
Single mechi za nje zinachezwa.
So maana yake single ni utelezi, unateleza kiaina.
Ishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na.